Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Basi nikombe tugusa maneno hayo ili kupata kila taarifa ambayo tunakuwa tumeweza kukusogezea hapa. Baada ya maneno mengi, baada ya kelele nyingi huku na huku, baada ya taarifa ilikuwa tayari imetoka mapema kuhusiana na beki ambaye yuko ndani ya klabu ya AS Vita Juma Shaban kuwa amesaini kandarasi ndani ya klabu ya Yanga. Kipindi hicho pia tuliona klabu ya Yanga haikuweza kuweka wazi kuhusiana na suala hilo juu ya Juma Shaban kuweza kusaini mkataba ndani ya Yanga. Lakini kwa taarifa ambayo nakupatia hapa ni kwamba tayari sasa ni rasmi, Juma Shabani msimu ujao atakuwa anavaa jezi ya njano na kijani. Hii ni baada ya picha hii leo kuweza kusambaa, picha ambazo tayari Juma Shaban mmoja akiwa anasaini mkataba, lakini pia picha nyingine akiwa tayari amevalia jezi ya njano na pia ameonyesha mkataba huo ambao tayari ameusaini akiwa pamoja na engineer Hersi Saidi, na taarifa ni kwamba tayari. Lakini pia kwa ajili ya kuweza kujihakikishia zaidi, hatutaki longolongo, tukaenda moja kwa moja kuweza kuangalia transfer market ambao wao ndio wanafuatilia haswa mikataba ya wachezaji wengi. Kama mchezaji amesaini mkataba, hata kama taarifa wanakuwa hawajaitoa klabu, basi mtandao wa transfer market wao wanakuwekea pale kwamba mchezaji huyu tayari amesaini mkataba kunako klabu fulani. Mtandao wa transfer market ukifuatilia kwa umakini tayari unakuonyesha pale kwamba Juma Shaban mwaka 2013 alichezea klabu ya Kishansa, mwaka 2014 alichezea klabu ya FC Renaissance, lakini mwaka 2017 akaichezea AS Vita, lakini pia mwaka 2021 tayari amesaini kandarasi na klabu ya Yanga. Lakini pia kwa taarifa ambayo ninakupatia ni kwamba Juma Shaban ndani ya AS Vita alikuwa tayari amemaliza mkataba, hivyo hakuweza kuongeza mkataba mwingine baada ya makubaliano yake pamoja na klabu ya AS Vita kutofikia vile ambavyo yeye alikuwa anahitaji, hivyo akawa anatamani kuja ndani ya Tanzania kuweza kuungana na wenzake, yani Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda. Ya maana kwamba Juma Shaban ametua ndani ya klabu ya Yanga akiwa ni mchezaji huru, ya maana kwamba si kwamba kuna pesa ambazo zimetoka zimeenda ndani ya AS Vita, ya maana kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa tayari amemaliza mkataba ndani ya AS Vita, ya maana kwamba pesa zote za usajili zimeenda mikononi mwa Juma Shaban pamoja na wakala wake ambaye ameweza kulikamilisha dili hilo la Juma Shabani kujiunga na klabu ya Yanga. Sasa ni rasmi tuweze kutambua kwamba beki huyu wa pembeni Juma Shaban tayari amejiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili akiwa mchezaji huru. Lakini pia kwa upande wako una kipi cha kuweza kuzungumzia juu ya ujio wa Juma Shaban? Unaiona ni vipi nafasi ya beki mwingineo ambaye yupo ndani ya klabu, yuko ndani ya klabu ya Yanga, bwana mdogo Kibwana Shomari, ambaye pia kwa upande wake ameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana. Huenda pia nafasi yake kwa msimu ujao ikawa ni ngumu, lakini pia tukaona Pogo Difrey kijana yule akapelekwa kunako klabu nyingine kwa mkopo. Msimu huu hajapata nafasi mbele ya Kibwana Shomari, tayari ameongezeka mtu mwingine ambaye ni Juma Shaban, ya maana kwamba kwa upande wake pia nafasi hii itakuwa ni ngumu. Hivyo tayari rasmi Yanga imeweka wazi hilo kwamba Juma Shaban tayari ni mchezaji wa Yanga halali kabisa. Msimu tunaweza tukasema kwamba msimu ujao mambo yatakuwa kedekede, hasa sasa hivi Yanga wanaangalia kufanya usajili wa wachezaji wengine. Kwa upande wako una lipi la kuzungumzia juu ya usajili ambao wameweza kufanya Yanga wa Juma Shaban? Neno lolote Umeupokeaje usajili huu wa Yanga wa Juma Shaban? Na tayari ni rasmi mkataba wa miaka 2. Hii haina longolongo, baadaye ukasikia kwamba ameenda klabu nyingine. Hapana, tayari amesaini mkataba. Mimi naitwa Chicharito Jeyara. Kwa taarifa pia mbalimbali huko Instagram, tafuta tu Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo, Swahili Media unaweza pia kutupata kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.